Alexander TV for professional update.
Bro, mapenzi hayachagui ni msanii nini, ya mapenzi tu, mkishapendana damu zenu zikishakubaliana basi hivyo ndio. Kitu moyo napenda ndio.
Yeah, yani bonge la toto napendaga mideko kifani chuchu dede. Eh bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
E bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Huyo hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Yes, the King OG. Leo ni full ma story na Young Fisi. Na leo tutakwenda kupekulia mafaili ambayo ulikuwa huyafahamu, utakwenda kuyafahamu kupitia Young Fisi. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Unaendeleaje?
Mimi ni mzima.
Unyama mwingi?
Ndio, namshukuru Allah.
Yeah, naona umenawili kabisa.
Kawaida bro.
Kama ndo mambo ya DRC huko ambapo mlikuwa mmetoka.
DRC. Kawaida tu, unajua hali ya huku na kule tofauti.
Ndio. So naona umevalia prova fulani hivi Balenciaga. Shingapi?
Hii sio bei nyingi, hata hii nimeagiza Dar es Salaam.
Yes.
Nimekuja humu ya nimechukua tu kwa 45. Ya sijui kama naweza bei gani.
Okay, so mi sio zaidi sana fashionable wa kuangalia. So nadhani kwa watu ambao wanajua bei zao online wanakuangalia. So tena tukiangalia vitu vingine, wewe ni mtu pisi sana na ni mtu ambao unajionyesha uko vizuri sana. Inatokana na nini zaidi sana ulivyo wewe?
Ndo nilivyofunzwa hivi na mama, baba ndio.
Ya pia vile vile kwa kazi ambayo mlikwenda kuiachia ni kazi ambayo imepiga hatua na imepokelewa sana na watu na wameipenda sana kazi yenu ya Chwanda. So idea ilikuwa nzuri na ilifanya vizuri. Wewe una lipi la kuambia watu wenzako?
Wenzangu kama wanamuziki au mashabiki.
Wana muziki ambao walipokea na mashabiki pia.
Na nilikwambia na ni shukrani kwanza kwa support yao ambao walitusupport kuanzia mwanzo gisi ngoma ilivyotoka mpaka sasa hivi wanaendelea kutusupport.
Yes.
Tumeshukuru kwa hilo.
Okay.
Ndio. Na wa kweli chonjo tu vingi vikubwa vitakuwa zidi ya Chwanda.
So nadhani kwamba tumekusikia na tumekuelewa. Pia mara nyingi mkitoa kazi watu wanasema kwamba mnaibia melody, na hii Chwanda walisema kwamba mmeibia melody ya mtu ya msanii wa DRC. Hiyo inakuwaje kwanza?
Kwanza mimi ndo kusikia hivyo. Na sijawahi kusikia wimbo kama Chwanda, ile melody sijawahi kabisa.
Hujawahi kusikia?
Ndio.
Mbona TikTok nani WhatsApp status wanaposti sana, sijui kwamba hii melody inafanana na msanii fulani wa Kongo. So hiyo kitu mlichukuliaje nyinyi na mkaipokeaje?
Bro, kazi nzuri yote inabidi kuwe na kipingamizi bro. Yeah. Yaani kazi nzuri yote inabidi kuwe na kipingamizi, lazima kukue maneno ile kazi feli.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kazi inazidi kwenda tu.
Yes, pia siku hizi mlikuwa ampo hapa kambini, mlikuwepo DRC. Mapokezi kule alikuwaje?
Mapokezi ya DRC bro yalikuwa ni makubwa sana mpaka mwenyewe mwangu fulani ujikuta kama kweli mimi ni star.
Ndio.
Ndio.
Okay, pia vile vile unaweza kutuambiaje mapokezi ya DRC na mapokezi ya huku kambini? Wapi ambapo kuna uzito zaidi sana mkifika na mnakuwa na mashabiki wengi?
Mimi nikisema DRC maana huku watu wameshatuzoea.
Ndio.
Wameshatuzoea kila siku napita hapa ananiona ule tena anapita tena kesho yake. Mapokezi ya kule saa ambao hawatuoni DRC yatashindwa kuwa makubwa aje. Lazima kule yao makubwa kuzidia huku.
Ndio.
Ndio.
Sa na DRC nadhani kipindi cha kwanza mlienda kama vile kupiga show, na hii kipindi cha pili mlikuwa na kufuatilia nini zaidi sana?
Si kipindi cha pili tulikuwa tunafuatilia mambo ya kampeni. Ya ikaturiski tupige show kule, tupige show kama mbili nyingizani, ila mambo ya kampeni tulikuwa tunafuatilia sana.
Ndio.
Haikuwezekanaga maana mwezi ulikuwa bado eneo, tukafanya propaganda pale, afu mwezi wa 10 ndio makampeni zenyewe zinaanza.
Okay. Zaidi sana miezi ilikuwa haijaenea, na kwa nini sasa mkawahi kwenda mapema?
Huo ambaye Twitter alikuwa bado hajajua vizuri, ndio alikuwa ajua mambo ya yani, alikuwa asikisikia hivyo mje tu mje. Tukachukua akatutumia nauli tukafika, tukakaa pale, tukaona sasa tunakawia. Si wakasema eti tusubiri hadi mwezi wa 10 ndio tutoke DRC. Tukasema hapana, kule nako kazi inatusubiri, tunaweza tukazima mazima afu nyumbani watu wametumisi nini.
Ndio.
Ndio tukamua turudi kwanza sisi.
Okay, zaidi sana unahisi kwamba mngesubiri ama kwa nini hamkutaka msubiri nyinyi kama nyinyi? Kwa nini hamkutaka kusubiri? Kwa sababu aliwaita na gharama nyingi zote angezifanya yeye. Kwa nini hamngesubiri?
Hapo tu sisi tulifia huko kwetu. Ya huko tu kuzima.
Unajua kama mtu afanye ngoma miezi ngapi? Ilikuwa tulienda mwezi wa ngapi? Wa 7 mpaka mwezi wa 10 bro. Mwezi wa 11 ndio mnaanza rudi. Useme hadi hivi hamjatoa hit hata moja hivi utakuwa msanii au utakuwa mshabiki.
Yes, ina maana kule DRC hakuna mastudio kwamba mnaweza mkarekodi ngoma na mkafanya tu vizuri na mkawa mnaposti tu na huku watu wakawa wanawapokea vizuri.
Bro, kuna utofauti wa kuposti ngoma mko ugenini na kwenu. Mtu kwao anakuwa huru muda wote ule. Yaani promote kwanza kule na huko iko tofauti sana. Ma TV za huko kusupport. Mtu hawezi support mtu ambaye ako karibu na wewe, hapana. Ndio.
Na mara nyingi mashabiki wanasema kwamba mashabiki wa timu zingine tofauti tofauti, mnasafiri kwenda mbali kabisa nje ya kambi, lakini mnakuja huko bila kolabo yoyote DRC. Kwa nini msifanye kolabo na wasanii wa kule?
Sie kule tukienda DRC kwanza pale ambapo tunafika kama Baraka, hakuna msanii wa siku kuomba collab. Labda tuombe wao. Ila tumacho tunafanya collab kidogo kidogo ambao watu wakao wanatuomba nini. Ndio, lakini tuseme kama kule ku Mauvira Wasadi Baba wakina Mr. Gave walo au mix, maana sijui ni naweza nikaombea collab nini. Ndio.
Na
Wanapiga view kama za kwetu tu kila kitu ndio.
kwa hiyo mnajihisi kwamba wenyewe ni high level kuwazidi nyie, ama nyie ndo mko level kubwa kuwazidi?
So hivyo. Nasema kufuatana na mauzo. Mtu anafanyaga kazi kuangalia mtu hata nikifanya naye kazi, kazi yangu itauzaje. Lakini so unaona wewe naye mko sasa kimauzo afu tena unafanya naye kazi bro.
Yaani changamoto zipi ambazo mlikwenda kuzipata kule DRC? Kwa sababu mlikuwa mnategemea kwamba mnaenda kufanya kazi, lakini kazi yenyewe haikukuwa progressive, ilikuwa progressive mwezi wa 10. Changamoto zipi ambazo ziliwakuta kule kama nyie wana True Music?
Changamoto ambazo tukuta kule ni safari tu, mchoko. Ndio. Ndio niseme tu hilo, lakini changamoto nyingine sidhani kabisa.
Changamoto zingine hamzani.
Ndio.
Lakini kila kitu kilikuwa fair tu bila shida yoyote.
Yani mambo yalikuwa fresh tu. Tofauti na ile tu kusketi tena tukae pale hadi mwezi wa 11 ndio tunarudi ya. Ile ndio hatukutaka kweli.
Yes sir. E bana, kama kalambwanda kabisa ni full story na Mr. Fisi, ni kutokea Alexander TV na tunazidi kuendelea. Here we go. So nadhani kwamba huko ambapo mlivyofanya kufika tulikuwa na tetesi zingi ambazo zilizua mtaani na zikawa on trending kabisa kwamba o mama alikujwa na ugonjwa. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua?
Huyu mama alikuwa anauma tuseme kama vile yani pumzi yake ilikuwa inambana na moyo ulikuwa haupigi kama gisi unavyopiga kwa kawaida.
Ndio.
Ndio.
Mara nyingi hiyo ilikuwa natokea kipindi ambapo mkiwa mnaimba ama mkiwa mnatoka huko, ilikuwaje? Kwanza tufasirie vizuri tuelewe.
Kama Kongo sidhani kama iliwahi kumtokea. Ile iliwahi kumtokea mara moja tu Kongo. Ndio akasema tu pumzi yake anaona sikia kama tulikuwa studio tunarekodi collab fulani. Akasema nasikia humu studio kama hamna hewa nzuri. Ngoja kwa nitoke nje wala nipo, akasema naona pumzi yangu inaanza bana tena. Tukamwambia toka kwanza nje nani uchukue upepo. Akatoka nje pale akavuta hewa akakuwa fresh, tukamrudisha nyumbani tukalala, mambo yakakuwa good siku hiyo.
Ya, pia inasadikika kabla ya kwenda DRC Congo, so alikuwa bado anaumwa tu huku, lakini alienda huko na anaumwa, lakini alienda tu kwa sababu ni kikazi, hawezi akakataa kwa sababu yeye ni mwanajeshi, mwanajeshi akatai kwenda vitani.
Ndio alianza kumea huku. Alianza kumea huku kule aenda ni kama hivi kisi nilivyokuambia mara moja tu.
Ndio.
Ndio, ila tena kurudi tena ugonjwa ukamzidia. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu anaendelea fresh. Ndio.
So zaidi sana ulivyomuona awali na sasa hivi, zaidi sana kilichokuwa kinamsumbua ni hiyo moyo tu lazima na pumzi.
Moyo na pumzi. Ndio.
Huku alivyofanya kufika huku ndio imezidi zaidi sana hadi akaenda hospitalini akalazwa.
Ndio, yani anafaa kufika huku siku moja tungali tunafika nani camp.
Ndio.
Ndio nikatembea naye siku nzima, jioni kuja sketi ameenda hospitalini. Ikabidi nifuate kule. Nikaenda mwangalia kwa kuta amewekwa kwenye mashine. Sasa mimi mwenyewe nishinda kuelewa maana mchana tushindana naye fresh, jioni ndo aenda hospitalini kiaje sasa. Ndio.
Ulivyopata taarifa ni mshtuko gani ambao uliupata we, kwa sababu ni rafiki yako wa karibu na kitu ambacho ulitembea naye mchana afu ikaja emergency jioni kwamba amelazwa na anapumulia kwenye mipira, ulivyokwenda kumuona, ni mshtuko gani ambao uliupata wewe Fisi kama Fisi?
Bro, mimi niliogopa sana. Mimi nilikuwa natetemeka. Nilikuwa sema Mwanangu tushinda naye fresh mchana. Leo jioni ndio imekuwaje? Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa shanzi hii ni ya wachawi, vya wachawi. Yeye ndo akili yangu ilikuwa shanipeleka huko. Yeah.
Na kwa nini ukahisi ni vya wachawi?
Bro, ogopa mtu ambao unashinda naye mchana afu jioni hali kwa mbaya. Ghafla na anazidiwa hadi kuweka kwenye pumzi. Yeah.
Ama inasababishwa zaidi sana kwenye kundi yenu ya True Music mnapata changamoto nyingi za kufuatiliwa na wachawi zaidi sana kupitia wenzenu wasanii au vipi?
Sasa nikajua sasa hayo mambo bro.
Na kwa nini sasa ukafikiria ni wachawi na wakati nyie mnajiamini mnafanya kazi yenu kwa kicha Mungu na mnafanya vizuri tu? Kwa nini ukafikiria kwamba ni uchawi?
So kila mchawi ndio anafuata mtu kwa sababu ya muziki, hapana. Kuna vingine vitu ambavyo anaweza kumfuatia tu tofauti na muziki, yeah.
Ndio. Nadhani zaidi sana mnapenda kuwapa wachawi wa malawama kwa sababu wachawi hawana wajomba, si ndio?
Inabidi wapewe lao, wamezidi nao sasa.
Okay, so nadhani kwamba Young Fisi ni kitu gani ambacho mtakwenda kujuza mashabiki suni wategemee kupata kazi nzuri ama vipi?
Kazi ambayo inakuja hapo bro, sidhani kama itaweza kukamatika bro.
Kabisa.
Ila naomba tu watu wasiseme kama tumeulizia tena, hapana. Inabidi tu wakae kimya waone gisi kazi zinazoenda. Ya ndio hivyo tu.
Hiyo hapo itakuwa tofauti na hii ambayo mmefanya hit song ya H-Wonder, ama itakuwa iko kawaida kama vile mifumo kama ile ile ya H-Wonder?
Hii itakuwa ni zaidi ya Chwanda. Ya itakuwa ngoma ya, yani sisi tuna mwaka huu bro tunabidi tupige ngoma za akili sana. So ngoma ya kukurupuka unakuta wimbo na trend wiki mbili, wiki ya tatu ngoma imezima, hapana. Wasi hatufanye kazi kama hiyo. Tunapenda sisi kazi zetu zinakuwa za kudumu bro. Ya unafanya kazi inaishi milele. Siku zote mtu anaisikiliza.
Ndio.
Ya.
Na ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe zaidi sana achana na wenzako, zaidi sana unazidi kushine, hata ukitoka kwenye vesi yako, vesi inakuwa imenyooka, inakuwa vizuri kabisa, wanasema Young Fisi amepatia. Kitu gani ambacho unajifunzaga mara kwa mara?
Mazoezi na ujuzi bro. Ya ujuzi, ona mtu akikua na akili zinazidi kukua.
Ndio.
Ya ndio mimi gisi ninavyokuwa na akili zangu ndio zinazidi kukua na pia mazoezi yananisaidia kivyo.
Ya pia hilo jabali ambalo mnakwenda kulitoa suni litakuwa la mdundiko la kila mtu kujiachia, ama litakuwa tu la kawaida la kuelimisha tu au si?
Sasa nikaongea mapema labda maana watu wanaweza wakalizoea mapema. Ila tu mtasikia tu na mtaelewa kama itakuwa mdundiko, kama itakuwa ya kuelimisha, kama itakuwa ya kupotosha, yani kivyote vile.
Na kwa nini usituambie bayana kwanza watu wajue ili wawe na hamu ile kabisa, siku mnakuwa mna promote kazi na kutaka kwenda kuitoa, watu wawe na hamu ya kukipokea kabisa.
Bro, bora mtu akuwe na nani, anasubiria kitu ambacho akijui kuliko kitu ambacho ushakijua. Huwezi subiria kitu ambacho unakijua, ushajua mtu atafika atafanya kitu kia hivi, na mtu aje akafanya.
Ndio.
Ila inabidi kwa mtu anaandaa kitu gani? Unashindwa wewe mwenyewe unajiuliza maswali. Ile maswali ndio inatuma wewe wahi kwenda kuangalia kazi. Ndio.
Na kwa nini sana watu wengi ambao wakitambulisha kwa mfano EP zao na wanatambulisha kwamba kionjo EP yao kitatambulika kwa jina fulani, na kwa nini nyie msituambie?
Oh, kuna EP bro na kuna single song. EP ni nyimbo nyingi. Anaweza katambulisha nyimbo moja, watu wanasubiria zile zingine. Ndio. Lakini song ni ngoma moja, unaweza katambulisha ile moja na watu wanasubiri ile ile. Na si watu watakudanganya washaikifu ngoma ya hivi tena. Yaani watu tena wanaimba hivi, sitaenda angalia mimi. Unaona? Yeah.
Pia vile vile wale wasanii ambao waga wanaposti nyimbo yangu itatambulika kwa jina fulani ama itakuwa aina fulani, una lipi la kuambia wewe?
Mimi ujanja ni kama huo ambao nimeongea hapa. Ya wao tu wana promote jina wimbo, lakini wasipromote kama nyimbo itakuwa aina gani. Ndio ile isikutaniwe na ina nani inazoeleka mapema.
Okay.
Ndio.
E bana, kama unavyoona kabisa kutokea Alexander TV na ni full ma story na Young Fisi na The King nikiwa kwenye mitamboni. Behind niko na Pigeon anazidi kuwakilisha Alexander TV kwa pamoja. Yes, kati ya watu ambao wanawake wako ambao uko nao kabisa. Na mengi sana yanazungumziwa kwamba siku hizi unatoka na Anita Queen, msanii wa BM Music, sijui hilo likoje hilo?
Anita. Hai. Bro, yani hapo umeshaanza mama mambo ya mingi mingi bro.
Mambo mengi mengi kama mambo yapi, na wakati ni ukweli ambao upo na unabidi uweke wazi na watu wakusikie vizuri Fisi.
Kwa nani hayo kwambia hiyo swali kama mimi natoka na huyo Anita?
Ya, tetesi lazima zipo na unalolifanya sema, usiseme kwamba auoni, sema watu wanakuona.
Bro, sasa mambo bro, ungeniuliza maswali mengine lakini hayo yatakuwa magumu kwangu kidogo bro.
Kwa sababu hata Anita mwenyewe kwenye status zake anaachia kabisa Fisi ndo wa kwake na anatoka na wewe kimahusiano, na lazima hapo tumekuja kufuata hapo ili utupe ubuyu ambao unahusiana zaidi sana kwenye mapenzi yako wewe mwenyewe.
Okay, kama hivyo kisi mnavyoona lakini
Lakini vipi lakini mshaishi vya kutosha mwenyewe na Anita au
nishawahi kuishi naye la kutosha.
mshai kuishi naye?
Lakini sasa hivi kuna fujo fujo kidogo. Yeah.
Fujo gani hizo ambazo zinawasumbua hadi sasa hivi hamko pamoja?
Ai.
Yeah, tupe nani, kuwa mwazi kwa sababu ni kitu ambacho media nataka kuangalia kabisa na mafransi wako wajue nini unachokifanya kabisa na Anita.
Ni kawaida tu ya si unajua mambo ya mtu bro, kama yapasha kwa public sana. Yeah.
Kama mambo gani? Kwa sababu wewe ushatupa mwongozo na ushatuonesha njia kwamba mlikuwa pamoja kwenye mahusiano.
Ndio. Sasa bro, kama mimi na yeye tumegombania kama alikulaga kwetu hadi kila mtu sasa ajue.
Hiyo ndo sababu tunataka tujue sasa, lakini sababu ya msingi ya wewe kufanya, mlikuwa kwenye mahusiano mwenyewe na Anita Queen na mlikuwa mkideti, lakini sasa hivi hamko vizuri kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. Ni vitu gani ambavyo vilitokea baina yako wewe na Anita Queen
Baada ya mimi kwenda Kongo.
baada ya wewe kwenda?
Kongo yeye alikuwa hapendi.
Alikuwa hapendi.
Ndio.
Na kwa nini alikuwa hapendi? Alikuwa hakuamini au?
Sijui sasa kwake mimi. Yeah.
Ukuwahi kumuuliza sababu ya msingi ya wewe kukatalia kwenda Kongo?
Mimi sikuwahi kumuuliza maana mimi nilikuwa nishakuwa busy zangu, unajua mtu nikikuwa nani esprit ya kusafiri nini?
Ndio.
Ndio huaga na kuaga hivyo. Kwa busy busy sana. Kama niondoke tu.
Na kwa nini hukumfuata muongee, umueleweshe sababu ilikuwa ya msingi ni hivi na hivi, na yeye akakwambia kwa nini nilikukatalia kwenda huko ni hivi na hivi, na kwa nini hujamfuata kwenda kuongea naye?
Mimi nilituma mtu ambaye alikuwa huku, kana maana mimi kuongea naye hata WhatsApp nilikuwa sipendi.
Ndio. Okay.
Ndio nikatuma mtu akasema yeye aliniambiaga, alimwambiaga yule jamaa, maana yule jamaa aliniambiaga mimi. Akaniambia tu alikuwa apenda mi nisiendi maana yeye eti kama anaumwa. Sasa eti mimi naweza nikasafiri na yeye anaumwa.
Ndio.
Mimi nikamwambia mwambie mimi ni kazi nafuatia kazi na siwezi nikaacha kazi kwa sababu wewe unaumwa eti niache kwenda kwenye kazi yangu, hapana. Ndio.
Okay, na wewe mjumbe ambao ulimsendi aende kumwambia bebi wako alikuwa ni nani? Unaweza kumwambia watu wakamfahamu ili wajue mjumbe ambaye alikwenda alipenda kutoa taarifa na akajulikana kwamba akafikisha taarifa kwa nani? Kwa Annie Queen.
Alikuwa ni Ibrahim, singizani mnamjua Ibrahim.
Ibra.
Yeah.
Ya yule mpambe wenu wa Bana Ponga.
Ndio.
Okay. So nadhani kwamba tumeelewa. So ni kitu gani ambacho utakwenda kukifanya ili nyie na Anita Queen muwe vizuri?
Kitu.
Sababu najua unampenda na yeye anakupenda kabisa, na mapenzi kama hayo hayawezi akaisha kabisa, you know that? Yeah. Sisi wote tunapenda.
Bro, yani hao. Ni mwendo bamba mche.
Na nini shida?
Tuseme tu yeye mwenyewe ajirudishe. Ndiye ajirudishe tu. Mimi naweza nikakuwa poa.
Na kwa nini ajirudishe na wakati yeye alikukatalia kwa sababu yeye ni mpenzi wako, lakini wewe hukumsikia? Na kwa nini ukuhisi wewe ndo mwenye makosa?
Yaani sio maana ajirudishe aseme arudie moyo wake tu jirudishe. Yeah, ndio.
Ujirudishe kivipi kwanza? Kivipi moyo wako ujirudishe? Okay.
Akitaka mwenyewe.
Akitaka vipi kwanza? Akitaka vipi?
Yeye akitaka kurudiana mimi siwezi kuwa na kipingamizi chochote kile.
Kwani wewe unahisi kwamba ulivyomkatalia kwamba mimi nitaondoka kwa sababu ni kikazi na ukarudi, kwa nini sasa unahisi kwamba mapenzi ndo ameisha au vipi?
Hamna, mapenzi yangu na yeye hayajaisha.
Na kwa nini ajirudie sasa? Na kwa nini ajirudie na wakati yeye ni mpenzi wako?
Ai bro, yaani mobamba ano.
Umebamba na
Hamjui tu.
na nini sasa shida?
Bro, kwanza haya masuala ya mademu hayo mimi huwaga mimi sihataki sana.
Okay.
Ndio.
Lakini tu ulimpenda Anita zaidi sana, eh?
Na kumpenda Anita sana.
Yes. Na mimi na yeye anajivunia sana kupendwa na wewe zaidi sana kwa sababu wewe ni msanii wa lebo kubwa True Music.
Bro, mapenzi hayachagui ni msanii nini. Ya mapenzi tu mkishapendana damu zenu zikishakubaliana basi hivyo ndio. Sio mbali, yani hatujaishi miezi mingi, miezi 3 au miezi 2. Ndio.
Okay. Alivyoingia BM Music ndio ulianza kumtongoza ama alikuwa bado hajaingia?
Alikuwa bado hajakuwa kule.
Alikuwa bado angaliki kwenye ndoto zake za kuimba, lakini ukawa unamtokea, si ndio?
Ndio alikuwa anaimba kwa Edwin, walikuwa anaimba na kina wale rafiki zake kina Samchina wengine ya huu msanii kama ushasikia wimbo wa Dalton Guji na True Stars, ule mwanamke ambaye aliimba mule. Ndio.
Oh, ndo alikuwa lebo moja. Na hiyo lebo ilikuwa ndo ile akina na ni lebo ya Edwin au?
Ndio lebo ya Edwin. Lakini kama ilishaga na mimi sijui sasa mambo ya kwao. Ndio.
Hadi sasa hivi ameshajulikana, amekuwa kama Annie Queen, so unazidi kujichukulia mazao au si? Eh? Yeah.
Kawaida tu bro. Unajua maisha ni kujisaidia tu hivyo.
Kujisaidia. Kwani unaishi naye kwa kujisaidia ama unaishi naye kwa ndoto zako?
Hamna, sio kuishi naye kwa kujisaidia, ni kuishi naye tu kitu moyo napenda. Ndio.
Kitu moyo unapenda, kitu roho inapenda, au sio?
Kuna roho na moyo.
Kuna roho na moyo.
Ndio.
Iko vipi kwanza?
Hujaelewa kitu roho inapenda, kitu moyo inapenda. Mimi nisema kitu moyo.
Sijaelewa kabisa. Nifafanulie kidogo maana mimi umeniweka katika fumbo.
Roho si nani, si nyama tu bro.
Na moyo ni nafsi.
Moyo nafsi. Ndio.
Okay, basi. So mna ndoto gani nyie na Anita Queen? Baadaye hapo mtakwenda kufanya nini? Yaani in future ni vitu gani ambavyo mtakwenda kuambia watazamaji ili mambo yawepo na ndoto yenu ambayo mmepanga nyie na Anita Queen?
God bless tu basi.
Ukibless kivipi kwanza?
A bless. Ndio.
Abless nyinyi mtakuja kuoana au vipi?
Ndio ni mimi
Wewe
naenda Ulaya bro.
unaenda Ulaya?
Labda naye kama anatoka ni kama nafahamu sijui. Ndio. Ai bro, bro bidi.
Okay, kwani mapenzi yenu yani yanatofautishwa na fomo au una token au vipi? Lakini kitu roho inapenda ulivyosema, hauwezi ukajali na hivyo vyote.
Kuna kitu roho inapenda kitu. Ah bro, mwendo bambia ini manga.
Kivipi sasa?
Mdaga mo moja mbia mingi mingi vikuwe hivi.
Unajua kitu kweli lazima uwe public na uwe wazi kabisa, watu wajue, wa France wa True Music, wa France wa Alexander TV wanakufuatilia online hii hapa na wapate vipagizo, wapate chachu.
Oh. Okay bro.
Okay.
Ya Mungu akibless ni majaliwa kuoa na kutokuoa, yote ni majaliwa ya Mungu ambaye anapanga. Kama anapanga tutaoana basi, kama hajapanga tutaoana. Naweza nikasema sitamuoa na anakuwa chukua mimba kaolewa. Yote inatokea.
Sawa, nadhani kwamba wewe ni mwanaume na una decision yako kwenye moyo wako kwa sababu ni mapenzi yako na ni kitu roho inapenda, si ndio? Mimi kwenye moyo wangu nimesema kwamba Anita Queen atakuwa ni wangu milele na milele. Hata Mungu akibless sawa, ila mimi mwenyewe moyo wangu ushapenda. Unajua kitu roho napenda, mtu anakuwa na maamuzi ambayo ni ya uhalali sana. Wewe unasemaje?
Ah, mwenyewe sijajua kama yangu namuaje. Ya sijajua kabisa.
Ina maana umpendi seriously?
Siwezi nikasema eti simpendi. Ndio, ila tu moyo haujaamua tu chochote kwake. Ndio.
Na kwa nini wewe kama msanii unakuwa unategemea kwamba nimetoa ngoma hapa lakini kesho nataka nitoe zaidi ya hapa? Nataka kumaanisha kwamba unampenda Anita Queen na suni unaweza ukasema kwamba sitoishia kumpenda hapa, tutafanya makubwa zaidi sana mimi na Anita Queen.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Naweza nikasema makubwa, lakini masuala kwa bro mimi sijakuwa na mpango na sijawaza huko kabisa.
Yeah, basi kama Anita akiangalia kipindi kama hichi, una neno gani la kumwambia mpenzi wako?
Anivumilie tu.
Akuvumilie.
Anivumilie tu kwa chochote kile ambacho kitakachotokea, ndio hivyo.
Yes, Anita, nadhani umesikia kabisa, umvumilie mpenzi wako na anakupenda zaidi sana. E bana, ni full my story kabisa na Young Fisi kutokea True Music, na hapa ni Alexander TV na The King. Yes, behind niko na Pichen. E bana, Fisi, kuna kitu gani ambacho unaweza kwenda kuambia mafans wako wa True Music na Alexander TV?
Oh, mimi nakwambia tu nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia wasikose kufuatilia channel yao ya Alexander TV, pia ya kwetu ya True Music, na wazidi kusupport tu. Vinaona vinakuja mbeleni.
Okay.
Ndio.
Sawa. E bana, ulikuwa nami ni Alexi Alk The King. Yes, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.